Wengi sasa jana walimkumbuka Ali Salim kwamba bwana alitakiwa acheze Ali Salim, wengine wakasema atakiwa acheze rafiki yako Ayubu.
Ayubu
Mambo yalikuwa magumu sana.
wangetoka kwa maandamano.
Unadhani kwa nini waliwakumbuka magolikipa wawili na hawakutaka tena Manula ambaye alikuwa akimlilia kwa muda mrefu?
Ni hasira za kimpira tu, kwa sababu ukiangalia pale kuna bao la Manula, kuna sehemu Manula alikosea beki ile tisha kwa mbende mbende, Manula unamuonea tu, amefanya saves mbili ambazo za kabisa ilikuwa mpira unakwenda, mbona hawajazizungumzia hizo? Unajua kwa binadamu ilivyo, sema na mgonjwa kafia wapi amana, au angempeleka Muhimbili yule angepona kabisa, ndio ilikuwa imefika ahadi. Kwa hiyo hakuna cha Muhimbili, kama ni hivyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi Manula hakuwa na tatizo lolote pale. Sema mimi namuhurumia maskini, amekuja narudi ndo anakuta defense yenyewe ndio imekuwa hivyo, inapitika na yeye anakwenda anaingia anajikuta anafungwa yale mabao matano. Lakini Manula unamjua ni kipa mzuri na kazi yake jana ameifanya, ingawa ilikuwa ni mechi ya kwanza, lakini kiwango kakionyesha. Angefungwa Ali Salim vile ungesikia maneno ya leo. Alikuwepo Manula pale na alishaanza mazoezi, kwa nini hawajamwanzisha? Salim bado hakuwa amekomaa. Tulijua tu kuna siku tutafungwa tano huyu Salim, lakini hiyo hakuna. Leo bwana, wawaache Yanga wapige hizo tano zao. Jezi inasambaa mtaani, naona wengine sio wamenunua leo au walikuwa wameweka akiba, lakini ni kipindi cha Yanga kufurahia na haya ndio maisha.
Mohamed Hussein, dabi yake 26 imekuwa mbaya kwa upande wake. Jana mpaka mpira umeisha, yeye na Shomari Kapombe ndio wachezaji waliobakia wakawa wanalia sana. Una nini la kuambia wachezaji hawa ambao wamecheza dabi nyingi, na Mohamed Hussein ndio mchezaji anaongoza kucheza dabi nyingi kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba?
Mimi nafikiri wajipange. Mfano kwa Shomari, mimi ningekuwa naweza ningemshauri kwamba apumzike kidogo. Unajua nimeona katika yale mabao matano, matatu kama yote alikuwa ameshiriki. Lile la kichwa la Musonda, Aziz Ki pale wakati anafunga, na bao moja nafikiri Nzengeli. Matatu yote unaona pale amepita kwake au zaidi. Na nafikiri anaweza akajipanga. Anaweza akakaa akapumzika, Kapombe kacheza muda mrefu, kajipanga kwa muda mrefu, kaitumikia Simba, Azam, lakini hata timu ya taifa kwa muda mrefu. Mimi nakumbuka nafikiri kama somo mwaka 2006 au 2007 alikuwa yuko Ufaransa Iskens. Ndio naongelea maji toka 2006 huyu mtu anacheza na anapata namba. Na kipindi kile ndo ameenda Ufaransa. Kwa hiyo inawezekana kama binadamu mwili unachoka. Nafikiri waanze taratibu kumpumzisha au na yeye mwenyewe anaweza kaamua. Lakini haya ni maoni yangu kwa sababu nimeona jana kwake ilikuwa kuna vitu vingi sana vinatokea kama tatizo. Lakini kitu cha pili, Mohamed Hussein kacheza vizuri. Kitu kimoja tu mimi naweza nikamsaidia kama captain, licha ya kwamba hali ilikuwa mbaya hakupaswa kupanic vile. Captain ndio kama vile unaweza kusema kaka mkubwa nyumbani. Inapotokea kuna matatizo, yeye ndo anapaswa kusimama kumeza yale matatizo na kuambia watu bana, jamani tupambane, tupambane, tupambane. Lakini Mohamed Hussein jana alikuwa ndo amepanic, anapiga mpira chini. Na ukiona Simba baada ya ile bao la tatu kama wangetulia, huenda wangepata bao la pili, afu na Yanga wakaanza kujilinda, mechi ingeweza kuisha kwa bao la 3-2. Lakini kila walivyokuwa wamefungwa ndio wakazidi kupanic na Yanga wakaitumia ile nafasi kuwafunga mabao mawili. Kwa hiyo Mohamed Hussein naona bado kama yupo anaweza akapambana na yeye sasa kama kapteni ashirikiane na makapteni wengine watulie. Kwenye mpira kupoteza ipo. Unajua isije kwa kama vile kufungwa hizo tano basi waseme ndio mwisho wa safari. Unakumbuka Mourinho anatua Spain mechi yake ya kwanza na Madrid na Barcelona kala 5-0. Kocha ni Mourinho. Madrid na Ronaldo imefungwa 5. Hawakuwahi kufa, waliendelea, lakini Madrid walipambana mpaka wakaja kwanza kuifunga Barcelona. Wakaja wakachukua makombe. Si ndio ushaelewa? Kwa hiyo kwenye mpira haya mambo yanatokea. Na mpira uko hivi, ukiuletea dharau na wenyewe wanakudharau. Ukiuletea mambo ya hovyo na wenyewe wanakuletea majibu ya hovyo. Ndio kilichotokea kwa Simba. Walidharau na mpira wenyewe umewadharau. Kwa hiyo kikubwa sasa wajipange basi warudi. Kwa hiyo Kapombe na Mohamed Hussein ni wachezaji wenye heshima kubwa hapa Tanzania, wamefanya makubwa, lakini wanabidi wajipange upya, waangalie wanachoweza kufanya. Lakini kwa Simba ungeniambia ni washauri Simba wenyewe, nafikiri Simba wanahitaji kila striker. Wanataka kupata mshambuliaji ambaye atakuwa tishio akisimama pale mbele. Sababu bado sijamuona Boko yeye kama hivi ilivyo kwa kina Kapombe, muda unakwenda anatoka, lakini bado ana vitu vyake anaweza akachangia kwenye timu. Lakini bado wanahitaji kufanya kidogo mabadiliko ya baadhi ya wachezaji. Na ukiangalia ni wachezaji ambao kama ambavyo mimi nimekuwa nikisema wanaweza kuingia kucheza alafu wanaweza kutoa nafasi kwa wengine wakacheza, au wanaweza wakakaa nje alafu wakaingia kucheza. Kama ulimuona Saido, ni mchezaji mzuri, lakini inaonekana kutokana na umri pia anashindwa kupambana kwa dakika 90. Lakini jana umeona alikuwa yupo yupo yupo.
Chama mechi zenye pressure kama za Yanga zimekuwa zikimshinda mara zote. Wakati fulani tulikuwa tukiwaambia hapa, mnasema labda kocha ndio aingie kwenye mfumo wa Chama. Huu kuna ukweli sasa hivi unaanza kujitokeza, mnaanza kuona. He's a brilliant player, mchezaji mzuri, lakini kuna vitu vingine anatakiwa apate msaada. Ninaamini Simba wamefanya analysis ya kutosha na wanaweza wakalifanyia kazi ili wakaja wakacheza. Lakini nilikuwa na hoji kuhusiana na video analyst wa Simba. Sijui ni nani sasa. Yupo bado kama yuko Mavunga bado yupo, alishaondoka yule.
Alishaondoka wana.
Hawana mtu. Wanabidi wafanye wawe na mtu bora wa analysis. Kwa sababu inaonekana hakuwa kuna analysis bora dhidi ya Yanga. Ndio maana wakaichukulia poa. Lakini wangepata mtu wa analysis ambaye ni bora akawaonyesha na kuasisitiza, naamini wangeichukulia kwa kile serious, kwa uzito wa juu kwamba hata hiki ni kitu sio lazima tufanye namna hii. Simba waliingia kama vile hawana analysis yote ya Yanga na wako tayari kucheza na mtu yoyote. Kwa hiyo ukienda kucheza na bondia hujui ngumi yake ya kushoto ndio kali, hujui anapiga hapa kati, hujui analenga macho sana. So utaingia ukishapata hizo tatu nne unachanganyikiwa, mambo yanakuwa magumu. Though I think haya ndio naweza kama sehemu ya ushauri wangu kwao.
Rafiki yako kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania ukasema yeye ndo atakuwa star wa Young Africans, Max Mpia Nzengeli. Amefunga goli 2, ameassist, lakini pia ilikuwa bado theluthi kufikia rekodi ya King Kibadeni Mputa kufunga bao 3 kwenye dabi. Kwa namna ulivyomtazama Nzengeli jana, performance yake, lakini pia baada ya kutokea ule mkwaju wa penalti, ulikuwa unaiona ya kwenda kuifikia rekodi ya King Kibadeni Mputa?
Unajua nilishangaa, lakini ilinikumbusha pia ilivyotokea ile dabi ambapo Yanga alifungwa 5-0. Ilikuwa inafanana na hiyo hivyo hivyo. Tayari Okwi alikuwa amefunga mabao mawili. Lakini ile penalty ilivyopatikana ya mwisho, Simba wakampa Kaseja. Kaseja ndo akaenda kufunga, lakini mimi nidhani wangeweza kumpa Okwi amalizie. Kwa sababu kabla hapo ilikuwa imeshatokea penalty akapewa Felix Sunzu. Kwa hiyo nikashangaa, na ile mechi ilifanana, unajua. Kwenye goli ile kwa upande wa Simba huku mpaka half time Simba alikuwa anaongoza 1-0 Okwi. Baada alimfunga Yao Beko. Yule Yao Beko alivyoumia akaingia yule kipa alikuwa anaitwa Nduda. Lakini mabao manne Simba waliyafunga kuna upande huu wa goli la Yanga. Na katika mabao yale manne moja ilikuwa ni mawili ya penalty. Jana Yanga wamefunga manne huku moja ilikuwa ni la penalty. Lakini patikana ya penalty mimi akili yangu ikajua anampa Nzengeli, na kwa Yanga ilikuwa ni nzuri kwa sababu walikuwa na mchezaji na yeye amewahi kufunga hat-trick kwenye Kariakoo Derby. Lakini nikaona wamempa Pacome. Lakini nafikiri kuna mambo mawili. Waliangalia mtu gani wa uhakika zaidi ambaye anaweza kuhakikisha anafikisha zile tano, kisasi kikalipwa. Kwa hiyo wakawa wamelifunga lile. Lakini Nzengeli bwana, mimi sitaki kuhadisia sana. Wachezaji niliowasema kwamba atakuja kucheza vizuri, ninaamini wote wameonekana. Watu wakati kipindi kenyi mnasherehekea ile skudu makudubela, mimi nilikuwa nasherehekea Nzengeli, nikasema huyu ni wa burudani, sio kwamba hajui mpira, anajua mpira, lakini mtu ambaye anacheza straight football, yuko serious, na toka mechi ya kwanza umemwona ni Nzengeli, mchezaji wa mkopo kutoka Maniema ya Kongo, ambaye ninaamini atakuwa ni msaada mkubwa na ataleta mabadiliko pia kwa vijana, kwa sababu bado ni mdogo, kuonyesha vijana kwamba kila kitu kinawezekana. Yeye ametokea Kongo, anatafuta maisha, na ilikuwa hata vigumu timu yake kumleta mkopo hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini ni level ya kwenda kucheza Ulaya. Imefanikiwa kumleta na ameonyesha kweli alichonacho, na naamini anaifaidisha Yanga. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kuwa na mchezaji ambaye ana ushindani kama ule, kwa sababu anaweza pia kuwasaidia wachezaji wa Kitanzania. Sijui kama wachezaji wa Kitanzania wana wivu na wenyewe wanaumizwa, kwa sababu hata jana nilivyokuwa naviangalia vikosi vyote viwili vilikuwa na wachezaji 7 tu wa Kitanzania. Yaani katika wachezaji 22 wachezaji wa Kitanzania walikuwa 7 peke yake. Tunahitaji kuwa na dabi, inapopangwa dabi basi angalau tuna hata 10, huku watano na huku watano wazao ambao wanatokea hapa, kwa sababu kesho itakuwa faida kwenye timu yetu ya taifa, lakini kwa vijana wetu hapa wa Kitanzania pia.
Mkuu.